Habari zenu na wasalimu. How are you ni? Mimi niko salama, namshukuru Mungu kwa siku nyingine. Unajua kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe ni kwa kuwa anayedanganya katika ndoa, anaye cheat, anayehanya, aanyi kwa kumpeleka mtu lodging, aanyi kwa kufanya sex na huyo mtu, anaanzanga na hizo vitu vidogo vidogo. Labda pale ofisini anaanza kutazama kwa macho fulani, labda mvao wake unaanza kubadilika sababu yako, akili zake anaanza kuziseti kwako. Hapo ndio kuanya kunaanza. Anaanza kuku SMS funny SMSs na anajua uko katika uhusiano. Dada yangu, ndugu yangu, be wise, be wise, usije ukawa trapped. Kwa hivyo tumesema cheating haianzi na kupeleka mtu lodging. Cheating haianzi na hiyo sex ambayo tunaimagnify sana. Cheating inaanza na funny SMSs ambazo unazidelete ili mke wako asione, ili mume wako asione. That's how cheating begins. Kwa hivyo unapoanza ona hizi vitu zinafanyika, some funny text messages from that person, anza kujua ya kwamba uko katika barabara ya kuwa cheater ama mtu wa kudanganya. Kitu kingine ni kuwa unapoingia katika internet uko obsessed kuangalia amepost nini, kuangalia amesema nini. Be careful, usije ukawa ucheater na unasema wewe ni mwaminifu. It does not begin with sex, it does not begin with that lodging. Kwa hivyo respect iwe na uweke mipaka. Mtu ukiona ameanza kuvuka mipaka ya kiku SMS, some funny SMSs, anza kumwambia ya kwamba I don't tolerate that nonsense. People know when you are serious. Utaona akiwa amebadilika na ataacha kuku SMS hizo vitu. Kwa hivyo ndugu zangu, kila saa, kila siku tuwe katika macho ya kujua kwamba text messages zinaweza kuvunja ndoa zetu, na tuweze kuweka mipaka, watu wasituongeleshe vitu ambazo zinaweza tusukumia katika mwanguko wa kuvunja mahusiano yetu. Kwa hivyo cheating haianzi na hiyo kissing, si kiss, nini ianzi na kuwa katika separate room na huyo uko naye. Tumesema inaanza wewe unajificha na tu message, inaanza na wewe kutaka kuwa karibu na huyo mtu, inaanza na kuwa obsessed na mwili wake, inaanza na kutamani kuwa karibu na yule mtu. Cheating inaanza hivyo. Baadaye unajipata umemess up na huyo mtu, unajipata umejikosea na umekosea mwenzako. Lazima tu fight, tukae katika maisha ya utakatifu. Lazima tu fight, tupende wenzetu, lazima tu fight kwa utukufu wa Mungu. Amen.